Ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani, tamaa ya moyo.
Kila mtu anafahamu kwamba Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye anapenda kuwasaidia wasanii wengine kutoka kimziki na wale ambao wako underground kuwasaidia kupata majina makubwa hapa Bongo, kama Anjella ambaye alikuwa anafanya voice cover za ngoma nyingine, lakini hadi leo Anjella amekuwa msanii mkubwa hapa kibongo bongo. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake aliweza kuposti ngoma nyingi sana za 20% huku akiandika kwamba ni mmoja kati ya msanii ambaye anamkubali sana. Sasa jambo ambalo limewashangaza wengi baada ya kuandika maneno haya ambayo nitakusomea, ameandika hivi: mmoja kati ya msanii mkubwa na mkongwe basi ni 20%, msanii ambaye tokea niko underground nilikuwa nikimpenda sana na kutamani kwa siku tufanye ngoma tukiwa pamoja. Nashukuru kwamba nahisi dua zangu Mungu amezijibu na sasa ni wakati mwafaka wa kufanya ngoma pamoja naye. Leo nimekuwa nikisikiliza ngoma zake nyingi sana, kusema kweli ujamaa ana kipaji kikubwa sana. Wengi wakaweza kuweka comment pale wakisema kwamba Harmonize ni mtu mwenye upendo sana na ni mtu ambaye anapenda kuwasaidia watu wengine. Wewe una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you.